Okay guys, how are you? Mr. Kileleni here. Sasa guys, kuna kitu nataka niwaambie ili muweze kuelewa baadhi ya matapeli. Huyu jamaa ni tapeli mmoja mkubwa sana. Na of course kwenye channel yetu tulishawahi kumweka, tukiandika hapa Vanilla anakuja. Sawa? Vanilla International na utapeli wao nishaiweka hii video 2 years ago. Uwekezaji wa Vanilla ni utapeli, scam alert 1 year ago. Vanilla International waliza wawekezaji Njombe. Nikaweka di video ile inaonyesha kwamba watamaliwa 1 year Vanilla International huko Njombe, ambao ni hii hapa kama mnavyoiona. Na hii ilikuwa ni video ya TBC, niliirudia hapa. Walienda mpaka kule Njombe kufuatilia vitu vyote, ushahidi wote niliuweka hapa. Lakini yes, as you know, hii channel sio maarufu, kwa hiyo kitu kinachotokea, umeona hii video ya kitu ambacho kilichotokea kule Njombe. Hii sauti hapa hamwezi kuisikia kwa sababu sipo nani, lakini nitakuja kuiweka mwishoni kama ikihitajika. Umeona hii Vanilla International, sawa? Hiyo ndio kitu ambacho kilichotokea huko Njombe na watu wamepigwa hela. Hii ni project yake ilikuwepo ambayo serikali ilimpa kabisa eneo la kuweza kufanya uwekezaji. Nice. Sawa? Kwa hiyo hiki ndio kitu ambacho huyu mheshimiwa anachokifanya. Anakuja na trend yoyote ambayo itampatia yeye pesa. Anahamasisha watu wanaenda kufanya uwekezaji. Sasa jifikirie huyu alikuja, saizi yupo Dodoma, alikuwepo Mwanza, nahisi Mwanza alikuwepo. Anaenda sehemu yoyote. This guy is a sales person. Huyu ni muuzaji. Anakuuzia ndoto. Nahisi mmenielewa. Anakuuzia ndoto. Global TV Online sijui anawalipa shilingi ngapi. Dudu Baya alivyompiga Mr. Manguruwe, yote ni branding tu. Exclusive Mitangule aliwekeza mamilioni kufuga nguruwe, hawekezi hela yoyote, hela ni zenu. Umeona? Kwa hiyo anajitahidi kutafuta watu na umeona na hao. Tukija huku tunamkuta hapa 2 years ago, Vanilla kilo moja milioni 1 kama kawaida, Wasafi Media wamemcover. Aya, hii juzi tu miezi 8 iliyopita Doto Magari alivyotua Vanilla Village Dodoma. Guys, Dodoma na Vanilla wapi na wapi? This guy is a scam. Nishamuelewesha, nishaelezea watu muda mrefu sana. Kwa hiyo mtu ambaye atakayesikia that's okay. Vanilla shamba kubwa sana Arusha. Sasa Vanilla na Arusha wapi na wapi? Arusha, hali ya hewa ya Arusha ni sawa na Njombe kule ambako watu walitapeli. Kwa hiyo kaja tena, alikuja Arusha mwaka jana. Sielewi hao Arusha wanaendeleaje na hali zao, najua washapigwa tayari. Huku Dodoma Vanilla saizi kasha toka kwenye Vanilla, kaona Vanilla ilipi, ameingia kwenye nguruwe. Kwa hiyo kama kawaida guys, huwa tunawaelewesha kina Baba Levo hao wamelipwa, wamekuja kufanya hiyo kazi ya kuweza kupromote biashara yake ya utapeli. Huu ni utapeli. Hapa hamna kitu chochote kinachoendelea na utapeli. Sawa? Huu ni utapeli. Na mimi namsubiri tu. Yaani akiingia kwenye anga zangu namripoti kwa sababu nina ushahidi wake mwingi sana ambao amewatapeli watu. Kwa watu nawaambieni tu huu ni utapeli, naonyeshe na huo. Kuna mwingine ambao ni confidential, siwezi kutoa mpaka mtu akileta chokochoko akisema oh, mimi sio tapeli, nije kuwasikilizisha watu clip za watu wanaolalamika kwa ajili ya utapeli wake. Huyu jamani tapeli, narudia tena kwa mara nyingine tena. Channel yetu imeshamcover muda mrefu, tulishaona 2 years ago, miaka miwili iliyopita Vanilla Village. Tumekuja hapa 2 years Vanilla International waliza wawekezaji Njombe, Zanzibar, kweni makini, wamewekeza watu 500. Hii hapa mwaka jana wale wa Vanilla, kuna mdada mmoja alikuwa analalamika mzee wake alihangaika na hili zao lakini hakupata kitu chochote. Huu ulikuwa ni uhalisia wa huko kule nani, umeona Bukoba. Bei ya vanilla ni shilingi ngapi? Na sio hii anayoitaja yeye. Umeona? 2 years ago nikaelezea. Kwa hiyo hii ni mara nyingine tena. Huyu jamaa ni tapeli. Utapeli wake wa saizi anasema weka milioni 1 upate 800,000 baada ya miezi 6.
Sasa wewe kama unanifuatilia mimi Mr. Kileleni hapa tunavyoelekeza kuhusiana na mambo ya uwekezaji kila siku, unajua kabisa hiko kitu kinawezekana, lakini sio rahisi kama anavyokisema yeye. Na hakuna sehemu wewe utakaenda kuwekeza milioni 1 ndani ya miezi 6 upewe 800,000. Haipo hiyo sehemu. Hiyo haipo. Nakwambia tu vizuri, hiyo haipo. Ukimwona mtu anafanya hivyo, ujue huyo ni tapeli kama huyu Mr. Manguruwe aka Mr. Vanilla aka huyo. Umeona? Simon Mkondia. Tapeli mmoja maarufu, kawatapeli sana watu. Be very careful. Kuweni makini sana. Msipagawe na hao watu hao wamewalipa hela nyingi sana na utapeli wake. Mr. Manguruwe sio tapeli, huyu ni tapeli wa kufa mtu. Kwa hiyo sasa nyinyi kuweni makini na iko kitu. Kama mkimfuatilia, that's okay, that's good. Wewe mwenyewe utajijua na maisha yako. Mimi nishasema guys, watu nilishawaambia watu kuhusiana na watu wa nani? Hawa wa nani? Mr. Kuku. Nilishasema tena kwa kipindi kile Mr. Kuku. Tena ngoja tuingie hapa. Mr. Kuku. Mr. Kuku. Mr. Kuku tena kipindi kile anatangaza yale mambo yake ya mashamba kule. Ukiachana Kuku ni ya mashamba, na nikamwambia watu kabisa. Tena hii hapa mwaka jana tu Mr. Kuku. Hii hawaita watukana wawekezaji wake waita ng'ombe. Mr. Kuku jana utapeli mpya huu hapa, kuwa makini usije ukalia. Hii hapa. Nikatoa kabisa na hadi nini mashamba sijui Rich Club sijui nini 2 years ago. Umeona? Hii ni 3 years ago. Sawa. Lakini still kuna watu bado ambao akili zao zimewekwa makande kichwani, sio akili, hakuna ubongo, kuna makande, wakaenda kuwekeza tena wakapigwa tena. Miaka 3 iliyopita nimemsema, miaka 2 nimemsema, na mwaka jana uliopita nimemsema na kawapiga tena watu. Na nikaelezea hadi system jinsi ilivyo. Hii hapa uchunguzi wa Mr. Kuku ambao aliufanya yule jamaa wa Twitter, yule maarufu Twitter anaitwa nani, nimemsahau jina lake. Huu uchunguzi wake niliusoma wote part 1 mpaka part 4, mpaka part 3 au part 4 hivi, sawa. Hii hapa nyingine Mr. Kuku sehemu ya mwisho. Kwa hiyo nilielezea, umeona. Jatu hakuna kilimo cha Instagram wala Twitter, mtatapeliwa. Bashe akaelezea. Kwa hiyo hii nilisema wajinga wamalizwa tena na Mr. Kuku, this one here. Kwa hiyo mimi naelezea maskama, lakini wewe sasa it's up on you kama wewe utaniamini mimi au utaenda kuamini hao. Kwa hiyo that's on you. Nice, tunaelewana guys. Hiyo ni juu yako wewe sasa. Kwa mimi nitakuonyesha hapa. Ngoja, kuna comment moja hapa niliona kuna jamaa alikuwa amecomment, ngoja niangalie kwenye Google, kwenye Gmail. Okay. YouTube ni hapa huyu jamaa. Okay, huyu hapa anasema jamaa is ahead of time. Nimeamini kuna watu wako makini and blessed jamani. Nimeona video zake za Mr. Kuku. Yaani aliwaonya watu mapema ise, but watu hawakumsikiliza. Kwa hiyo huyu anaitwa Conpita 4071, I don't know. Umeona? Anaelezea ukweli ambao upo kwamba ameona video zangu muda mrefu ila watu walikuwa hawaniamini. Na watu wakapigwa. Kuna huyu mwingine wa QNet, bro nashukuru sana. Kesho nilikuwa naenda kupigwa kizinga. May God bless you. Kwa hiyo sasa wewe kama unaona mimi ni muongo, endelea. Wenzako wa Njombe hawalilia, walishalia, washafuta machozi. Yaani alitapeli jamaa hadi serikali. Huyu hapa karudi tena. Tena saizi kawafuata wale watu ambao wanajua wao wanafuatiliwa sana. Kina nani? Kina nini? Umeona? Kawafuata waongeaji. Mr. Manguruwe sio tapeli. This guy ni tapeli, tena tapeli la kimataifa. Peleka pesa yako itakula kwako. Kawaita akina Baba Levo, hao wote wanaenda kulipwa tu. Hamna kingine. Ni sasa na Mr. Kuku alivyomchukua Joti kipindi kile. Wanafuata tafuta relevance. Kwa hiyo mabanda mangapi sijui mawili sijui matatu, jua mwenyewe. Huyu jamaa ni tapeli. Kwa hiyo kama ukipeleka hela yako huku ili upate milioni 8 ndani ya miezi ngapi? That's okay. Kwa wale wote ambao wanahitaji kujifunza kuhusiana na mambo ya uwekezaji, karibuni guys. Kuna kozi nyingi sana za uwekezaji, uwekezaji wa UTT-AMIS, bondi za serikali, hatifungani, uwekezaji wa kwenye miti, uwekezaji wa Na sehemu tofauti tofauti, cryptocurrency na hivyo vitu vingine. Msikubali kwenda kutapeliwa na huyu tapeli wa kimataifa. Have a nice day guys.